Maombi hakika hubadilisha mambo. Yeremia 18 mstari wa 8. Maombi hakika hubadilisha mambo, hubadilisha mwelekeo. Kama tulivyoomba, tunavyoomba leo, siku ya 20 na ngapi? 20 na ngapi? 26. Leo siku ya 26, tumebakiza siku 14. Kwa hiyo ndio maana tunang'ang'ania maombi, na Mungu anasema nasi katika tunapofanya maombi, Mungu husikia na anasema, si mnaniita wenyewe, basi ngoja niseme na ninyi. Kwa hiyo Mungu anasema na sisi. Kwenu ninyi mnaona ni wapi, ila kwangu mimi ambaye mara nyingi sana hata ninyi msiposikia sauti hiyo, mimi nasikia sauti ya Mungu, basi mimi naelewa Mungu anataka kwa watu. Soma 18 mstari wa 8.
Kitabu cha Yeremia sura ya 18 na mstari wa 8. Biblia inasema, ikiwa taifa lile lililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yake niliyoyaazimia kuwatenda.
Kuwatenda. Anasema Mungu anafuatilia maombi yetu. Unaweza kuandika Mungu anafuatilia maombi yetu na kuyajibu tuombapo msamaha na kujitakasa. Mungu anafuatilia maombi yetu na kuyajibu tuombapo msamaha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametuonyesha tokea wana wa Israeli wanakwenda kutoka Kanaani, nchi ile ya kwanza, wanaenda Misri. Watoka Israeli wanaenda Misri, na Misri wamekaa miaka 430. Kwa hiyo wanarudi, na Mungu anawaongoza kwa kusudi lake, anawapitisha mahali ambapo ni pagumu. Kitabu cha Kutoka 32:11 hadi 14, tutaunganisha na hii neno.